Tumeshangaa sana. Ilikuwa ikuwe maoni ya wananchi, lakini tumeona ni wabunge wamepanga, they were hiring the goons, walikuwa wamewajaza mabasi, na wakati mtu yeyote alikuwa anatoa hoja yeyote ya kupinga hiyo motion, hakuwa anapewa nafasi yote. Na immediately after wamemaliza, kila mtu amekimbizana na mbunge wake ili akawampatie pesa, na wakasema ya kwamba ule hakuwa ameandikwa kwa list asiende kufuatilia pesa. We have the videos. Tuseme Nairobi hakuna public participation imefanyika. So we are going to go forward so that tuweze kutetea haki za wana Nairobi na wanabiashara, because ile mambo tunaona hawa watu wanafaa kufanyia watu kazi katika ground, lakini ile mambo wameleta zaidi sana ni mambo ya kutenganisha watu. Kuna mambo ya corruption inaendelea na alikuwa amehusishwa tena mambo ya corruption. Corruption yenyewe ya Adani hatujaona ikifanywa kitu yoyote. Kuna mambo ya mauaji inaendelea, Gen Z wameuliwa, hatujaona ikishughulikiwa. Kwa hivyo sisi tunasema public participation in Nairobi haijafanyika vile ilifaa kuenda.
Ningependa pia kusikia kijana mmoja kabla sijakamilisha, na pia wewe. Ninajua pia kuna swala, utasonga huku kidogo, kuna swala hili la kufanyia maoni, kukusanya maoni kwa mswada huu. Sio mswada bali hoja hii ya kumtibua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Umepata nafasi na kama vijana umefeel mmekuwa represented vizuri katika ukumbi huu wa Bomas?
Asanti sana. Kwa majina yangu naitwa James Mburu Gishane, na mbali kuwa mwananchi wa hii nchi ya Kenya, mimi ni kiongozi wa vijana kule kaunti ya Murang'a, lakini hapa Nairobi mimi ni mwanabiashara wa hapa, na niliamua kama mwananchi, as a good citizen of this nation, nichukue hatua, nikuje hapa nifanye lengo langu la mwananchi la kupeana maoni yangu kwa hii mambo mingi ya impeachment ya deputy president. Na ile picha tumeshuhudia hapa, this is a picture of shame from people who are calling themselves honorable members. It is so much shameful. The member of parliament, Honorable Kajwang, kukuja hapa with goons, actually I should call them terrorists, bad people, kukuja kuhangaisha wamama hapa wakifanya shughuli ya amani. It is a picture of shame. Na sisi kama wananchi, ile sehemu tumepewa ya kuongea ile kitu tunataka, sisi hatujapata nafasi mzuri ya kujiongea, kwa sababu ile maneno ilikuwa hapa imekuwa hijacked over by goons.
Kwa hivyo hakuna chochote.
Hakuna.
Ningependa kusikia huyu awe wa mwisho, manake najua muda wangu unasonga. Mzee, ulifika hapa wakati upi na umepata nafasi ya kushiriki katika mchakato huu wa kutoa maoni?
Mimi naitwa Peter Muriuki, nakaa Town Center. Lakini ile kitu nimeona hapa ni vijana walikuwa wamekuja, wale wamekodeshwa. Vijana walikuwa wabaya sana. Hata mzee akiingia walikuwa wanamfungia barabara. Kitu kingine imeendelea hapa ndani. Hata kuna mzee mmoja MP amesimama akasema ati wewe ukiwa si wa hapa utaipata. MP ameongea kitu kama hiyo. Mheshimiwa mzima. Sasa hii Kenya yetu tunaenda wapi kweli? Hawa ndio viongozi tuko na wao. Ile kitu ingine ningesema mimi, Gachagua akiwa ataenda, waende na Ruto pamoja. Kwa sababu hao watu wawili tuliwachagua kama viongozi. Hatukuchagua Ruto, tulichagua Ruto na Gachagua. So ikiwa Gachagua ataenda, hata Ruto afuate hiyo barabara, tuchague viongozi wengine. That is Kenya we want. Yes, Ruto ametudhulumu. Hata hakuna kitu anatuambia kitu ya maana, ni kutuambia pesa iko, kutuahidi mambo haina maana. Thank you.
Asante sana. Nimefurahi kwamba nimezungumza na nyinyi, sitaendelea manake muda wangu umenipa kisogo. Asante sana Paul Kirobi na wengineo ambao mmekuwa mkifuatilia maeneo mengine. Kwa sasa kutoka ukumbi huu wa Bomas tunakamilishia hapo, mimi na mpiga picha wangu anafahamika kama Peter Gachanja, lakini baadaye tutakuwa tukisikia mengine na mengi zaidi. Kwako Paul Kirobi.
Naam, asante sana Elizabeth Mutuku kwa kutupasha na kusemezana na wananchi ambao wamekita kambi hapo katika ukumbi wa Bomas katika mchakato wa kuwasilisha maoni yao kuhusiana na shughuli nzima. Lakini mtazamaji, hapo awali nilikuwa nimekusomea